Kupitia katibu mkuu wa afya Mary Muthoni imewataka Wakenya kuwa watulivu kufuatia tangazo la hivi majuzi kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa Mpox hapo jana katika eneo la Taita Taveta. Wizara imesema kuwa inafanya kazi ili kuhakikisha kuenea kwa ugonjwa huo unadhibitiwa. Mgonjwa wa kwanza tayari amewekwa karantini. Ann Odida na maelezo zaidi.
Kufuatia kisa cha kwanza kuripotiwa cha Mpox nchini, katibu mkuu wa afya Mary Muthoni amewataka wananchi kuwa watulivu, huku wizara ya afya ikichukua hatua madhubuti kukabiliana na hali hiyo.
I want people to remain calm again. I know we issued an advisory the other day that kuna monkeypox yenye imetokea. Mtu ametoka na truck akipitia kule Taita Taveta akienda na huku Western akagunduliwa.
Kulingana na katibu Muthoni, kufikia sasa mgonjwa wa kwanza amewekwa karantini na wizara inafuatilia watu waliowasiliana naye na vilevile kupima visa vinavyoshukiwa.
We have already isolated the person. We are trying to trace how many people he had. Walikuwa na watu wangapi? Juu kama ni ugonjwa itaweza kuguzwa mtu mwingine na apatwe, ni vizuri tujue ni watu wangapi.
Wizara ya Afya ilithibitisha kuwa kisa cha kwanza cha Mpox kiligunduliwa katika mpaka wa Taita Taveta hapo jana, kikimhusisha msafiri aliyekuwa akisafiri kutoka Uganda kwenda Rwanda kupitia Kenya.
However, we are yet to confirm how many people he came with. We have deployed our health teams also to Taita Taveta, where that was identified, and we are waiting for their response every other time. We are doing contact tracing on the same. And equally, we are waiting for any suspected case to be reported so that we can respond.
Umma umetahadharishwa kuepuka kuwasiliana kwa karibu na watu wanaoonyesha dalili za Mpox ambazo ni pamoja na upele wa ngozi, homa, maumivu ya kichwa na kuvimba kwa ngozi ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Wakenya wanahimizwa kuchukua hatua kali za usafi kama vile kunawa mikono mara kwa mara kwa sabuni na maji au kutumia vieuzi maarufu kama hand sanitizer. Wizara imeshauri kwamba mtu yeyote anayeonyesha dalili atafute matibabu mara moja na aepuke kuwasiliana kwa karibu na wengine. Ingawa hakuna matibabu mahususi kwa Mpox, utunzaji wa kuunga mkono ikiwa ni pamoja na kupata mapumziko, unyevu na kupunguza maumivu ni baadhi ya mambo yanayoweza kusaidia kupona. Sehemu ya mlipuko wa Mpox katika nchi mbalimbali tangu Mei mwaka 2022 ilishuhudia visa vya juu zaidi mnamo Agosti mwaka huo na Juni hadi Novemba mwaka 2023. Kenya inapokabiliana na changamoto hii mpya ya afya, hatua madhubuti za Wizara ya Afya zinalenga kulinda afya ya umma na kuhakikisha taifa linasalia thabiti katika kukabiliana na hali hiyo. Ann Odida, TV47.